Naitwa Said Ramadhani Msonda. Nilitia nia na leo unavyoniona hapa nimekuja kuchukua fomu kwenye ofisi ya chama hapa ya wilaya Chemba kwa ajili ya kugombea uwakilishi wa wananchi kwa upande wa ubunge, na nimekuja hapa kwa sababu ninakerwa na jimbo letu ni jimbo kubwa lenye matatizo mengi, na nimeamua kuja hapa kuja kushirikiana na wananchi wenzangu kuzitatua matatizo au kutatua matatizo ambayo yanalikabili jimbo letu. Tuna matatizo mengi, tuna matatizo upande wa mawasiliano, mawasiliano ya barabara, mawasiliano mengine ya kawaida ya simu, barabara, kuna barabara nyingine ndefu tu ambazo zina vumbi. Mimi nimeondoka miaka mingi, nimerudi hapa nakuta bado vumbi. Tuna kazi kubwa ya kuboresha hizo barabara, na barabara nyingine hii barabara ndefu hizi tuzifanye mipango tuweke lami. Barabara nyingine hizi za michepuko tufanye mipango tuweke changarawe. Halafu kwenye upande wa mawasiliano, unajua mawasiliano ni nguvu. Watu wanapowasiliana na simu wanapata information, na information is power. Kama tunavyojua, information ni nguvu. Mtu anapata habari, unapata taarifa, unapata nguvu, unapata habari za kuelimisha, za kuburudisha, kwa hiyo hiyo ni upande wa mawasiliano. Lakini pia vile vile jimbo letu linakabiliwa na matatizo ya maji. Maji ni shida kwa kweli kwenye jimbo letu. Maeneo almost yote, kwenye kata zote 26 na kwenye tarafa zote 4 ni matatizo kila mahali, matatizo ya maji bado tunayo. Hivi sasa hivi tuna bahati kwamba serikali ina mpango wa kuweka bwawa la Farkwa. Bwawa hili tulitumie vizuri, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kushirikiana na wananchi na wadau wengine kusisitiza bwawa hili lijengwe, lianze kufanya kazi ili tuweze kufaidika na tuweze tukaintroduce kilimo cha umwagiliaji. Humo humo tunaweza tukapata samaki, na samaki tukishaweka kwenye bwawa pale zitapatikana ajira za vijana nyingi tu kwa ajili ya uvuvi, na samaki watauza, watu watapata fedha. Lakini sio tunaishia hapo, tuna miundombinu tunaimarisha miundombinu ya afya. Afya haiko vizuri sana pia kwenye jimbo letu. Kwa hiyo itabidi tutie nguvu kwenye sehemu ya afya, tuongeze vituo vya afya, tuboreshe afya za wananchi, tuweke vituo vya mama na mwana, vituo vya namna hiyo. Itabidi tuhimize upande huo pia. Hatuishii hapo, lakini vile vile tutaimarisha upande wa kilimo, mambo ya pembejeo za kilimo, na tutahakikisha kwamba tunatafuta mbolea, mbolea zinakuwepo za kutosha ili wananchi waweze kufaidika, watengeneze kilimo kinachotoa mazao ya kutosha, ili mazao mengine waweze kuuza na kupata pesa. Hatuwezi kuishia hapo tu, matatizo bado mengi. Upande wa kwa mfano wa ufugaji, majosho mengi yamezeeka sasa hivi, yanatakiwa yafanyiwe ukarabati, tuanzishe majosho mengine mapya na madawa, tutafute madawa ya mifugo, vitu kama hivyo lazima tuvisimamie. Lakini sio hivyo tu, tunataka elimu pia. Upande wa elimu tuongeze, tuboreshe elimu, tujenge shule za kutosha kila mahali kwenye eneo letu lote la Chemba. In fact tunataka tulete mabadiliko makubwa kwenye Chemba yetu. Chemba iko nyuma bado. Kwa hiyo tunataka tufanye, tusimamie, tulete mabadiliko kwenye elimu. Tunataka vile vile tuanzishe kwa ajili ya ajira hasa za vijana. Tusimamie ufugaji wa nyuki kwa kiwango cha juu, tusimamie ufugaji hata wa kuku wa kienyeji. Tulishe Dodoma, tulishe Dar es Salaam, tulishe Mwanza, tulishe miji mikubwa kwa kufuga kuku kisasa. Tutatafuta wataalamu watakao kuja kufanya seminars za kuwaelimisha watu kufanya ufugaji wa namna hiyo. Lakini vile vile tutawavutia wawekezaji ili waje wawekeze kwenye viwanda vidogo vidogo vitakavyosaidia ajira kwa vijana. Tuna madini hapo kwenye jimbo letu ambayo wanaweza wakafanya uchimbaji na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya vitu ambavyo nitavifuatilia mimi, na vitu hivyo ndo vipaumbele ambavyo viko mbele kabisa kwenye ajenda yangu mimi. Kwa hiyo ninachotaka kwa kushirikiana na wananchi wa jimbo lote la Chemba Kwa kushirikiana na wawekezaji watu binafsi, kushirikiana na wawekezaji, kwa kushirikiana. Mimi nina uzoefu, nimefanya kazi Umoja wa Mataifa miaka 20. Kwa hiyo kuna mashirika ya Umoja wa Mataifa hapa, tutashirikiana pia vile vile, tutawa approach, tutafanya kazi nao pamoja. Tutafanya kazi na wadau wa kila aina, wadau binafsi, wadau wa serikali tutafanya nao kazi, wadau kama hivyo nilivyosema wa mashirika ya kimataifa kama ya UN tutafanya nao kazi. Kwa hiyo ni hivyo ndio maana nimekuja kuchukua fomu hapa leo, na nitawaomba sana wananchi wanisupport ili tufanye kazi, tubadilishe Chemba. Chemba ni mabadiliko, tunataka mabadiliko Chemba kwa kweli. Asante sana.